Movie yetu inaanza hapa. Kuna binti mmoja anaitwa Online, yuko na mwamba mmoja anaitwa Fredrick. Yani huyu mwamba ni kibopa, yani kibosi ile kinoma noma. Basi huyu binti akawa anamuongoza huyu mwamba huku akimwambia, saa hapa ndio nyumbani kwetu. Huyu mwamba akawa anashangaa tu, unawezaje kuishi hapa kwenye haya magofu, maeneo kama haya? Huyu binti akawa anamuita mama yake, mama njoo muone saa, mama, mama njoo muone. Kipindi anaendelea kumtafuta mama yake lakini alikuwa hamuoni. Huyu mwamba akawa anaendelea kushangaa tu, mazingira gani huyu mtoto anakaa. Mara ghafla huyu mtoto akawa anakuja na mama yake. Ila cha ajabu na cha kushangaza, huyu bi mkubwa ni chizi, yani ni kichaa, yani haelewi chochote. Lakini huyu binti ndio mama yake na akawa anafurahi kinoma noma kuwa na mama yake. Huyu mwamba akawa anabaki anashangaa tu, e bwana eh. Sasa hapa tunarudishwa nyuma ili tuambiwe ilikuwaje kuwaje mpaka yule bi mkubwa chizi, na imekuwaje kuwaje mpaka yule mwamba Fredrick kufika eneo lile. Kwa pamoja mwanangu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Sasa mzigo unaanzia hapa. Kuna huyu mama mmoja ambaye ni mama yake Online anaonyeshwa. Huyu bi mkubwa ni kichaa, yupo lodi analandalanda tu barabarani huku na kule. Mara anakuja binti ambaye ni Online, akawa anamkuta mama yake anachezea vumbi. Yani hii inasikitisha sana, yani bi mkubwa ni kichaa, lakini binti akawa anampenda mama yake hivyo hivyo. Kweli hapa wahenga walisema damu nzito kuliko maji. Huyu Online akiwa bado anaendelea kumsaidia mama yake ili aweze kumuinua na kumrudisha nyumbani, anatokea mwamba mwingine ambaye anaitwa David. Huyu mwamba amekuwa akiwasaidia sana kina Online chakula, nauli ya Online kwenda shule na kila kitu kwenye maisha. Maana mama yake Online alikuwa hawezi kufanya chochote, yani alikuwa ni chizi kichaa, kwa hiyo asingeweza kutimiza majukumu ya huyu mtoto. Huyu mwamba ameamua kujitolea kwa huyu binti yani. Huu upande mwingine unamuonyesha mwamba mmoja ambaye anaitwa Fredrick, yupo na mpenzi wake, wakawa wanapanga mipango yao ya harusi, jinsi harusi yao itakuwaje. Huyu binti akawa anamwambia Fredrick, mpenzi, yani harusi yetu tutaalika macelebrity, yani watu wakubwa tu, vyakula watu watakunywa kujigaragaza. E bwana, harusi kweli ni harusi yani. Ule upande wa kina Online na mama yake inatuonyesha asubuhi moja hivi tulivu, huko Online akawa anamlisha mama yake chakula, huku anapiga stori tu za hapa na pale. Online akawa anamwambia mama yake, mama, nimekuwa wa kwanza shuleni tena kwenye somo la hisabati, yani naongoza mpaka walimu wote wananisifia. Lakini huyu mama alikuwa elewi chochote tu, akawa anachekacheka tu, maana ni chizi kichaa. Ila Online akawa anamhadisia tu mama yake, yani ni upendo uliopita kifani. Mama chizi, lakini mtoto anampenda mama yake hivyo hivyo. Baada ya muda mchache Online akawa amemaliza kumlisha mama yake na akawa amechukua maji ili aweze kuuza. Huyu Online amekuwa anauza maji mtaani ili aweze kupata riziki na hela ya vitu vidogo vidogo, maana mama yake hawezi kumtimizia hayo majukumu bwana. Basi binti akaingia mtaani na kuanza kuuza maji, huku akiwa anaita maji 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 maji, naira 500 tu, maji safi na salama. Yani huyu binti kila siku hii ndiyo kazi yake, kuuza maji ili aweze kupata chochote kitu. Baada ya muda inatuonyesha binti amerudi nyumbani akiwa amemaliza maji yake yote, yani na mpunga wa kutosha, huku akiwa anamuona tu mama yake ametulia. Na mama yake baada ya kumuona Online akawa anafurahi sana, huku huyu mama akawa anaita tinko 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 tinko. Yani huyu mama licha ya kuwa kichaa, lakini humwambii kitu kwa binti yake, anampenda kupindukia yani. Du, haya maisha kweli maisha, yani licha maisha yao kuwa magumu, lakini wanaishi kwa furaha yani. Muda wote Online amekuwa akicheza na mama yake kwa pamoja, kufurahi, maisha yao yamekuwa na furaha licha ya hii kasoro. Siku inayofuata Online akawa anajiandaa ili aweze kwenda shule, akawa anamwaga mama yake, mama kwa heri na ninakuomba usiende kokote. Yani huyu binti anampenda sana mama yake. Basi kama kawaida binti huyo akaanza safari, na leo akiwa anatembea, mara bahati mbaya anagongwa na gari. Da, e bwana, aliyemgonga na gari ni mwamba mmoja anaitwa Fredrick. Basi huyu mwamba akasogea mpaka pale alipo binti Online, huku akimwambia dereva wake, tumbebe tumpeleke kwenye gari ili tuweze kumpeleka hospitali. Haraka haraka wakamuingiza kwenye gari na kuondoka naye moja kwa moja mpaka hospitali. Baada ya muda inatuonyesha binti yuko hospitali na daktari akawa anamwambia huyu Fredrick, binti amevuja damu nyingi sana na anatakiwa kuchangiwa damu. Huyu Fredrick akawa anasema, oh, mimi niko tayari kumchangia damu. Daktari akawa anasema, haina shida, unaweza kwenda kumtolea damu, twende kwanza Kwenye vipimo na ukithibitika uko salama, basi ni sahihi kabisa wewe kumchangia damu. Huku upande mwingine kwa mama Olaini ambaye ni kichaa akawa anapata wasiwasi, yani huyu mama licha ya kuwa kichaa lakini amepata mshtuko na kuhisi kama mwanaye amekutwa na jambo baya. Yani huyu mama akaanza kuita Tinko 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 Tinko. Yani huyu mama kama kaida yake mwanaye amuitagi jina, anamuitaga Tinko Tinko, yani aliita kinoma noma, huku akawa anamtafuta huku na kule mwanaye. Yani kweli damu nzito kuliko maji. Mama licha ya kuwa kichaa lakini amepata fikra mbaya juu ya mwanaye. Basi huyu mama akiwa anaendelea kumtafuta binti yake, huu upande wa hospitali zoezi la kumwekea damu laini likawa limekamilika, ila daktari akawa anamwambia mwamba Fredrick, Fredrick, huyu binti ni mwanao au imekuwaje? Huyu Fredrick akawa anamwambia daktari, hapana, nilimgonga tu na gari nikaamua kumsaidia hapa kumleta hospitali. Daktari akawa anamwambia sijajua, maana vipimo vya damu vinaonyesha wewe na huyu mtoto vinasaba vimeendana, yani kiufupi inaonyesha huyu ni mwanao. Fredrick akawa anashangaa na kusema hii inawezekanaje? Basi Fredrick akiwa anaendelea kujiuliza, mara Olaini akaamka. Mwamba Fredrick akawa anamuuliza, binti ni mzima kweli? Binti akasema mimi ni mzima, nashukuru Mungu kwa kweli hali yangu inaendelea salama. Huyu mwamba Fredrick akawa anamwambia, una namba ya baba yako au mama yako tuweze kuwapigia? Huyu binti akawa anasema baba sina na mama yangu ninaye ila hana simu. Huyu mwamba akaanza kupata wasiwasi, mama yupo ila baba hayupo, isije kuwa yaliyosemwa na daktari ni ya kweli. Basi siku inayofuata binti akampeleka moja kwa moja Fredrick nyumbani kwao, ambapo hapa ndio picha yetu ilipoanzia. Muda ule tunapomwona mwamba Fredrick na huyu binti Online wameingia. Huyu mwamba kama kawaida alivyofika akawa anashangaa tu haya mazingira, huyu binti anaishije maeneo haya na mama yake ni kichaa namna hii, hii inawezaje? Basi huyu mwamba akaamua kuwachukua na kuondoka nao kwenye jumba lake la kifahari kama msaada tu. Online mama yake na bwana David ambaye alikuwa anawasaidia kinoma noma, yani David ameula bwana, akawapeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Ila jambo hili mpenzi wake Fredrick hakulipenda kabisa, yani kukaa na hawa watu, huku akimwambia Fredrick, Fredrick, umefikia hatua hii ya kuniletea machizi humu ndani kwangu kweli? Wewe mimi sipendi kabisa, na ninaomba hawa baada ya muda mfupi waondoke humu ndani, sitaki kukaa na vichaa. Yani huyu mpenzi wake Fredrick alikuwa anawachukia kinoma noma na alifikia hatua mpaka ya kuwafukuza, lakini mwamba Fredrick akawarudisha tena na akafika mbali, akawa anakula nao meza moja, anasaidiana nao mambo mbalimbali. Yani mwamba Fredrick alikuwa na moyo mzuri yani. Baada ya muda kupita wakawa wanaishi pamoja. Leo mwamba akaamua kumfuata daktari na kumuuliza, daktari, naomba nikuulize swali, huyu mama haya matatizo yake yanaweza yakapona kweli? Daktari akawa anasema inawezekana, kwa sababu hali yake hii ilisababishwa na ajali au kugongwa na kitu kizito kichwani na ikapelekea mtikisiko mkubwa sana kwenye ubongo wake, ndio maana anapoteza kumbukumbu, anakuwa kama anaweuka. Huyu mwamba Fredrick akamwambia daktari, mwanae aliniambia alipata ajali. Basi daktari akasema kama amepata ajali anatakiwa afanyiwe upasuaji na madaktari bingwa, na Mungu akifanyia wepesi basi atapona kabisa, ondoa shaka. Basi huyu mwamba akasema haina ajizi, ngoja nikajiandae ili niweze kutayarisha hizo pesa na afanyie upasuaji mara moja. Basi baada ya muda huyu mamake online akawa anafanyia upasuaji na madaktari bingwa. Madaktari wakawa wanaendelea na kazi yao, huku inamuonyesha online na mwamba Fredrick wako pamoja wanapiga story. Huyu online akawa anamshukuru Fredrick na kumwambia asante sana kwa haya yote uliotufanyia, mama yangu anafanyia upasuaji na mimi umenipeleka shule nzuri, nakushukuru sana hata hapa tulipofikia. Basi mwamba Fredrick akamwambia online, kuna jambo nahitaji kukwambia. Online akasema niambie. Huyu mwamba akasema mimi hapo unaniona ni baba yako. Online baada ya kusikia vile akashtuka na kusema inawezekanaje hii? Fredrick akamwambia mimi mwenyewe mwanzoni nilishtuka kama wewe, ila mimi na mama yako tulikuwa wapenzi huko kijijini, na mimi nikapata nafasi ya kuja mjini kikazi, lakini toka kipindi hicho sikupata nafasi kabisa ya kuonana na mama yako, hata mawasiliano yetu kuyapata ikapelekea mimi na yeye tukatengana. Huyo online akauliza sasa hukujua kwamba una mtoto huku nyuma? Fredrick akasema mimi sikujua Kabisa, maana hata nilivyorudi kijijini sikumpata mama yako, na miaka mingi imekata sana toka ili jambo litokee, na ninamshukuru Mungu, ni kama bahati tu na jambo jema sana mimi na wewe kukutana. Huyu online akawa analia kwa uchungu na kusema, miaka yote hiyo tumeteseka, kumbe baba yetu yupo, namshukuru sana Mungu. Baada ya muda inaonyesha upasuaji umekamilika wa mamake online, na bahati nzuri amepona kabisa na kupata kumbukumbu. Yani kiufupi dishi limekaa sawa. Yani binti online alifurahi kinoma noma na kumshukuru Mungu mama yake kupona. Licha ya hivyo akampata baba yake mzazi ambaye ni Fredrick. E bwana e. Yani hii mama yake online kupona ikapelekea huyu mwamba kumwacha yule mpenzi wake ambaye alitakiwa kufanya naye harusi na kurudiana na mama yake online. Yani mapenzi yao yakarudi upya na penzi likachukua nafasi mpya kabisa. Licha ya mangaiko yote, matatizo yote, mama yake online amepona na online kwa sababu baba yake alikuwa na mpunga ambaye ni mwamba Fredrick. Basi online akapelekwa kusoma shule za ugaibuni, yani nje ya nchi yani. E bwana, mzigo wetu unaishia hapa, na mimi usisahau kusubscribe, kulike na kushare kupata recap.